Hello, hii hapa ni exclusive news ambayo tumekutana nayo kama kawaida. Sisi kama Bongo Matukio TV tunakuletea wewe mwana Bongo Matukio, na wewe pia upate kutazama na kuangalia, lakini pia kujifunza, na kama sio kupata burudani na taarifa zote za mastaa pamoja na celebrities wote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Of course, mwanadada Hamisa Mobetto amekuja na mpya baada ya kuonekana kuandika ujumbe mrefu kuhusiana na Diamond Platnumz. Hamisa pamoja na Diamond Platnumz since way back walishawahi kuwa na mahusiano ambayo mpaka leo yanadumishwa, na sababu kubwa mahusiano yao kudumishwa ni mtoto okay, ambaye sasa hivi anaendelea kukua kama tunavyomuona mtoto huyu, licha kuwa anaishi nyumbani home kabisa kwa Hamisa, lakini tayari Diamond Platnumz ana damu yake pale, wenyewe anadai kitanda haki za haramu. Sasa kubwa ambalo mimi nakuletea hapa ni baada ya Hamisa kuweza kuwasha moto na kuonekana kwamba anamzungumzia Diamond Platnumz kwa mambo yake ambayo amekuwa akiyazungumza mara kadhaa kwenye interview. Kama unakumbuka Diamond Platnumz alienda kuchukua tuzo nchini Rwanda, akaenda na watoto wake Tiffah pamoja na wengineo, lakini kwenye jopo lile la waliofika kule akiwemo Zuchu mama yake mzazi na familia yake Diamond, hakuonekana mtoto wa Hamisa Mobetto, kitu ambacho kilizua mitafaruko kwa mitandao ya kijamii. Mashabiki walikuwa wakiuliza ni kwa nini, why, kwa nini imetokea hivyo? Kwa nini mambo yakawa hivyo? Kwa nini mambo yaende tofauti kabisa? Kwa nini mtoto yule asiwepo nao katika kundi la wale wenzi wake? Maswali haya yalikuwa ni mengi, lakini Diamond yeye mwenyewe alionekana kujibu kwa kuskip skip, yani kurukaruka, kutotoa majibu yenye kueleweka. Hamisa ameona asilikalie kimya hili, kwani anayezungumzwa ni mtoto wake. Amedai kwamba hamdai mtu wala hamombi mtu hela ya kula wala ya masomo, waache mara moja kuzungumzia familia yake na damu zake. Hataki maneno, na ndio maana siku hizi amekuwa mtu wa kimya sana, hataki purukushani wala kugombana wala kubishana na mtu yoyote. Waache maisha yaendelee mbele. Kama amekosa kazi za kufanya, yeye ana michongo, asogee waongee mambo ya michongo na biashara, lakini sio kuzungumziana kuhusiana na damu zake pamoja na watoto wake. Hamisa ameweza kuachana live bila kuogopa.